Tumewaiteni hapa leo, sisi kwetu ni faraja kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametuamsha tukiwa na afya njema, lakini pili, tunawaombea na wale wenzetu ambao kwa namna moja ama nyingine wameamka wakiwa na afya mzozo kidogo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa heri na rehema ambaye ametuamsha salama na mpaka leo tumefika hapa kati ya nyinyi na sisi kwa pamoja. Tunajua, tunatambua tulikuwa tuna viongozi wengi ndani ya nchi hii ambao wamefanya makubwa sana ndani ya nchi hii, ambao walitufungulia milango ya hekima, busara ndani ya nchi hii. Na kiongozi mmoja wapo tunapomzungumzia ndani ya nchi hii tunamzungumzia Sokoine. Sokoine alikuwa waziri mkuu wetu. Watanzania walimpenda Sokoine kwa namna moja ama nyingine. Sokoine alifanya kazi kwa ufanisi mkubwa kwa tija na maslahi ya Watanzania, lakini kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa binadamu ni kifo. Baba yetu Sokoine au kiongozi wetu au kaka yetu, sisi tulimpenda zaidi, lakini Mungu alimpenda sana, akamchukua kwa ajali ya gari. Na kati wote nyie mkiwa bado wadogo mlikuwa mnasoma history, tukipita pale kwenda Dodoma mnaambiwa hapa ndio Sokoine alipatia ajali. Kwa hiyo kuna kilele cha Sokoine ambacho tunakuwa tunakumbuka cha kumkumbuka waziri mkuu wetu mstaafu ambaye alifanya mambo mema kwa faida ya taifa letu. Sasa siku ya Jumamosi, sisi wana Uzalendo Kwanza tukiungana na familia ya Sokoine pamoja na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na John Pombe Magufuli, inaongozwa na makamu wa rais Mama Samia Hassan Suluhu na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Lakini siku hiyo tumepata bahati, siku ya Jumamosi kutakuwa kuna Sokoine Marathon. Sokoine Marathon itafanyikia Arusha. Sisi kama wasanii wana uzalendo tunaungana na ndugu zetu na wakazi wa Arusha wajitokeze kwa wingi. Babati, Manyara, Mto wa Mbu, Monduli, Arusha mjini, Arusha vijijini, mpaka Moshi, majirani zetu wajitokeze kwa wingi Arusha mjini kuhakikisha tuna muenzi Sokoine kwa Sokoine Marathon. Haijawahi kutokea hii Sokoine Marathon, never. Lakini kwa mara ya kwanza tunasubutu na inawezekana. Davina pale alikuwa ananiambia atakimbia kilomita 300. Mkwele kaniambia mi balaa. Atashindana na waziri mkuu Kassim Majaliwa. Umemwambia utamweza eh? Kasema hapa Mkwele. Wakina Uwoya, wakina Aunty Ezekiel, wakina Maklagan, wakina Mkandamizaji, yani Arusha ni balaa itakuwa. Haijawahi kutokea. Lakini yote ya yote ni kumuenzi mzee wetu, kumuenzi kiongozi wetu aliyekuwa mtiifu, aliyeipenda nchi yake, aliyeifanyia nchi yake mambo mema, na huyu si mwingine ni Sokoine. Kwa wingi mjitokeze Arusha mjini siku ya Jumamosi, tutashirikiana na sisi wasanii ambao tunaenda kwa wingi, kutakuwa kuna burudani ya kutosha. Mimi mwenyewe hamjawahi kuniona. Historia yangu ya mwisho nilikimbia kwenye yale mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nachomoka vibaya mno. Yaani mimi nikisikiaga puu unaweza kunikuta Iringa. Na historia ya watu wafupi ni mbio.
Na kwanza tungependa kushukuru kwa ujio wenu wote, mwitikio mkubwa na pia mwitikio wa wasanii kwenye tukio hili muhimu. Kama alivyoeleza awali, tunaelekea miaka 35 ya kifo cha shujaa wetu aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu Sokoine, akitimiza miaka 35 tangu ajali ambayo ilipoteza maisha yake. Kwa hiyo kumeandaliwa shughuli nyingi, lakini moja kubwa ambayo leo tumewaitia ni mbio za kumbukumbu ya miaka 35 ya Sokoine, Sokoine Memorial Marathon ya 2019. Hii itafanyika jijini Arusha tarehe 6 mwezi huu wa 4, kuanzia maeneo ya Clock Tower na kuishia katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo kutakuwa kuna mbio za aina tatu. Kuna pamoja walk ambayo itakuwa ni kilomita 2.5. Hii tunawaalika watoto wote, wazee, watu ambao matatizo ya ulemavu, lakini na wale ambao hawana mazoezi makubwa sana kama Bwana Nyerere hapa, tutamkaribisha kwenye 2.5. Lakini kuna Furaha Run ambayo ni kilomita 5. Kwa hiyo wale kidogo waliojipima jipima hapo leaders tunawakaribisha pia kwa kilomita 5. Lakini kwa wale wenye ubavu kama Mheshimiwa Waziri Mkuu watakwenda kilomita 21.1 ambayo ni Uzalendo Half Marathon. Kwa hiyo hizo ndio mbio tatu ambazo zitakuwepo katika mbio hizi za kumbukumbu. Lakini pia tumeandaa zawadi mbalimbali kwa matukio hayo, mbio zote tatu, tukianzia na hizi mbio za kilomita 21, mshindi wa kwanza, na tuwe makini ni kwa mwanaume na kwa mwanamke, kwa hiyo kwa wote wawili. Mshindi wa kwanza atapata milioni 1 kwa mwanaume na mwanamke. Mshindi wa pili atapata 800,000 kwa mwanaume na mwanamke. Mshindi wa tatu atapata 600,000, vivyo hivyo mwanaume na mwanamke. Tunaendelea kushusha tena, mshindi wa nne atapata 400,000, mshindi wa tano 200,000, mshindi wa sita mpaka wa 10 atapata 100,000, na mshindi wa 11 mpaka 15 atapata 50,000. Sasa hapo ni ushindi mwenyewe tu kabisa. Lakini hatujawasahau pia wale wa kilomita 2.5, ambapo mshindi wa kwanza atapata 200,000. Kwa hiyo sasa hata kama matembezi haya pamoja utashindwa kweli, hapo utakuwa umetuangusha. Kwa hiyo karibuni sana, mshindi wa kwanza atapata 200,000, mshindi wa pili atapata 150,000, mshindi wa tatu atapata 100,000, mshindi wa nne atapata 50,000, mshindi wa tano 30,000, mshindi namba 6 mpaka 10 20,000, na 11 mpaka 15 atapata 10,000. Kwa hiyo ina maana ile hela uliojisajili kwa ajili ya mbio hizo na kupata t-shirt, hela yako itarudishwa ukifika namba 11 au 15. Kwa hiyo bwana mkubwa, jitahidi hapo ufikie hapo. Lakini wale wa furaha, tunakaribisha watu wote wa kilomita 5, kutakuwa kuna medali, na hata hizo mbio nyingine kutakuwa kuna medali za washindi namba 1 mpaka namba 3. Lakini pia kutakuwa kuna nyongeza ya fulana ambazo kama umeona kuna aina tofauti. Kutakuwa na fulana ambazo ni polo kwa washindi hao namba 1 mpaka 15. Lakini haya yote atakabidhiwa na mgeni rasmi ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Kassim Majaliwa, ambaye amekubali kujumuika nasi katika mbio hizi.